Kwa kutumia sensitive eye, yani jicho la hisia, Zuu ni kama amekufa hivi, au tuseme hali ya madawa ambayo amedungwa yamemwelemea na hatimaye anavuja povu mdomoni, dalili za kutaka kukata roho. But usijawe na huzuni wala kutokwa na machozi, Zuu hawezi kufa, niamini mimi. Kwanza, Zuu ni main character, yani mwigizaji muhimu ambaye macho ya wengi yanamtazama na ndiye kaibeba hadithi ya tamthilia ya House Girl. Pili, nitakunoa ubongo hapo mbele kwa kukupatia fakti za maana juu ya kwa nini Zuu hatakufa. Kwanza nikupe hiki hapa. Binafsi nafikiri Kendi ana wadudu wa mganga kwenye ubongo, sio kwa furaha hii ya kuona Zuu anakaribia kubakwa. Anyway, utamu kunoga, tuanzie hapa. Kibendu alishauriwa na mwenzake kuwa anatakiwa ampe dawa ya usingizi Zuu kwa kiasi kidogo sana, lakini yeye akazidisha, na dalili zinaonyesha kuwa Zuu hali ni mbaya sana, na hili povu ambalo linamtoka mdomoni ni ishara ya mambo mawili: aidha dawa imemzidia na kumpa mnyong'onyeo mzito kiasi ambacho povu linatoka kwa kasi sana, na kwa namna ya kawaida inajulikana kuwa povu hili ni ishara ya mtu kuelekea kuonja umauti. Maana yake dawa inakuwa imemzidia, hivyo anastahili ama anapaswa kukimbizwa katika kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Je, unadhani Kibendu na mwenzake Mr. Kamkoba watamsaidia Zuu kumpeleka katika kituo cha afya au itakuwaje? Maana kupata kwake matibabu ni mtihani sana. Ukimtizama rafiki wa Kibendu Mr. Kamkoba, yeye ndiye aliyempatia dawa Kibendu, yani ni master plan. Hivyo hapo alipo anauoga mzito kiasi ambacho hata ukimsalimia ama kumwambia hello friend, anaweza kuropoka mambo yote ambayo yamemkuta pamoja na kujikojolea. Then hujapata picha kuwa kama Zuu akapata msaada na kukimbizwa hospitali, ataenda kukutana na Baba Kai. Sijui kama umepata picha hapo. Muda huo mama Kibendu kamsihi binti walau akubali kuolewa na Kibendu, na Kibendu mwenyewe ndiye huyu matatizoni sasa. Haya, Sania ameshafanikiwa kumteka Mr. Mchepuko na tayari dongoso limetiki, hataki kabisa kumkumbuka Kendi. Na tukio hili nilikujuza hapo awali kwenye prediction review iliyopita kuwa lipo mbeleni na linaweza kuzua mgogoro mzito hapo baadaye punde Kendi akiona mbona kama Sania akamwambia mchumba hivi, mchumba wa nje ya ndoa. Na route ama safari za kwenda kwa mganga kwa upande wa Kendi haziwezi kukoma, atafanya juu chini walau ajue mchepuko wake aka Mr. Upara kapatwa na nini. Na hapo sijui Sania kitamkuta kitu gani, ila ana uwezo wa kudundia pua akageuzwa kuwa kuku na mganga, na tena kuku tetea ili kapatikane kajogoo, maisha yaende. Lakini pia unajua ni kwa nini Kendi amefurahi sana baada ya kuambiwa Zuu amechukuliwa na Kibendu, like ni kama anaenda kubakwa. Maana Kibendu tunayemjua sisi kwa mujibu wa Sheikh Mr. Mpanda Mageti amesema Kibendu tabia zake ndiyo hizo, ni kubaka watoto wa kike. Perfect. Analytical story ya leo ni nzuri sana. Hakika unaweza kunoleka ubongo ipasavyo mpaka uchekelee. Excellent. Tuanzie hapa. Unakumbuka nilikujuza juu ya huyu binti ambaye aliombwa na mama Kibendu walau akubali kuolewa na mwanaye ili aweze kunusuru maisha yake, na nikakujuza kwamba uwezo wa kukubali upo katika pande mbili, aidha atakubali kutokana na hekima na busara na mtazamo wa mama, au kukataa kuolewa kutokana na tabia za Kibendu. Lakini nadhani umeshuhudia mwenyewe kuwa hekima za mama na nia ya kutaka mwanaye apone ndiyo imemfanya binti aanze kukubali wazo la mama. Ila swali ni je, Kibendu kakumbwa na msala mzito, na moja kwa moja dalili zinaonyesha kuwa Zuu lazima atakuwa amekata moto. Then taarifa hizo za Kibendu zikamfikia mama yake kuwa mwanao alimbeba binti akaenda naye geto, kampa dawa, then this time yanamwagika mapovu mdomoni, dalili kabisa za kuwa huyu mtu anaenda kukata roho. Na bahati mbaya huyu binti akizipata taarifa hizo atakubali kuolewa na Kibendu, maana hiyo ni kesi kubwa. Na je, ni nani ambaye atazileta taarifa hizo za Zuu kufanyiwa kitendo hiko kibaya? Usijali, tulia hivyo hivyo, nitakujuza hapo baadaye. So hapo kuna mambo mawili, aidha mama Kibendu na ushawishi wake wa hela ya kikoba ikiwa ni njia ya kumpatia mlungura, yani hongo, ili binti amkubalie, inaweza kugonga mwamba na hatimaye mwanadada akagoma, ama atakubali punde matukio ya Kibendu yakiwa hadharani kwamba hakuhusika na tukio la kumbaka wala kumpatia dawa. Na kibaya zaidi, kama Kibendu na mwenzake wameua, basi mkwe atakataa kuolewa na Kibendu akiogopa kuivaa kesi nzito ya mauaji. And kama unakumbuka nilikwambia kuwa Kwenye next episode lazima tujue Kibendu ni nani ili tupate pointi ya kuyachimba matukio yake mazito ya ubakaji. Sasa huyu ndiyo Kibendu mwenyewe. Tulia nikupatie uhondo. Well, hiyo ni prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Sheikh Mpanda Mageti pamoja na mwenzake wametamanishwa pesa ili wakarekodi video ya Zuu akiwa anafanyiwa jambo baya kwa mlengo wa kupata ushahidi, ambapo siku moja jambo hilo kama likafikishwa kwenye mikono ya sheria linaweza kupata ushahidi mzuri. Na nikakujuza kwamba hifadhi akilini hoja hiyo, kwa sababu mbele nitakunoa ubongo kwa kina. Kwa nini Kendi alicheka baada ya kuambiwa Zuu ametekwa na Kibendu, au tuseme kakamatwa, na kwa mujibu wa tabia za Kibendu anapenda kubaka, si ndio? Sasa ipo hivi, ambacho kimemfanya Kendi acheke kwa mujibu wa akili yangu pana ni kuwa alifikiri akibakwa atapata mimba, kiasi ambacho Kai hata akija kupona hawezi kumuoa Zuu, maana atakuwa tayari ana mimba ya mtu mwingine. Ndiyo maana alitaka warekodi video ili uwepo ushahidi wa mambo kadhaa. Kwanza, alibakwa; pili, ana mimba; na tatu, huyo ndiye mwanaume wake. Hivyo ndivyo Kai ataaminishwa kutoka kwa nani? Kwa Kendi. Na kwa kuwa kapigwa uchawi mzito atakubali na kufurahia. Kumbe maskini ya Mungu dongoso limemkolea. Na bado Kai ataamini, kumbe Zuu ni binti wa hovyo kiasi hiki. Sasa unadhani Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake watafanikiwa kurekodi tukio la namna gani kama sio la kuona Zuu akitoka povu mdomoni, huku Mr. Kibegi akiwa haelewi nini wanafanya hapo? Hivyo mara baada ya Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake kuchukua njia na hatimaye kufika kwa Kibendu, wanaweza kurekodi video hiyo ya tukio walioikuta, ama wakaiacha na kufanya jambo lifuatalo. Watapasha mbio ndefu mpaka nyumbani kwa mama Kibendu na kumjuza kuwa mwanao kaua, tumemkuta ndani akiwa na binti na dhumuni la kumbaka, hivyo wamempatia nini sijui, anamwaga mapovu mdomoni. Na kwa bahati mbaya wakiwa wanamjuza hayo mama Kibendu, taarifa hizo zikamfikia mkwe endapo atakuwa hajaondoka, akaelewa kila kitu. Je, atakubali kuolewa? Then baada ya hapo mama Kibendu anaweza kuongozana na Sheikh Mpanda Mageti pamoja na mwenzake, bila kusahau mkwe kama atakubali, kuelekea kwa Kibendu, na baada ya kufika pale wanaweza kumpa msaada wa kumkimbiza hospitali na hatimaye kupewa matibabu. Na huko hospitali, kama atapelekwa kwenye hospitali ambako baba Kai amelazwa au amefikishwa hapa kupata matibabu na wakaonana, japo mmoja atakuwa kichaa kwa maana ya Zuu na baba atakuwa na huzuni juu ya matukio hayo. Je, ni picha ipi ambayo mke wa Kilamba ataipata kama akiwepo hospitalini hapo? Muda huo hatujui Kilamba baada ya kutoka pale nyumbani kwa Kai alielekea wapi, hospitali au mazito ambayo yamemkuta yamemfanya akate tamaa kabisa. Ila nina imani Kilamba ni mwema sana, atapambana juu ya uhai wa baba Kai. So turejea hospitali. Kama majibu ya daktari yataonyesha kuwa Kibendu hajabaka, maana yake mkwe yupo, ila mpango wa Kibendu kumbaka Zuu ulikuwepo, sema tu dawa imeharibu mission. Muda huo nilikuacha na hoja ya Kendi kuwaza mambo ya ajabu na hatimaye yatatimia. Na kwa tamaa za pesa za Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake, lazima watarekodi video hiyo watakayoikuta pale ili wakaipate pesa, maana Kendi alisema hivi atawapa pesa ndipo wampatie video. Sasa msala utakuwa kwa Kendi kwa kuhusika na kutengeneza njia ya tukio hilo, japo kwa roho ya kishetani. Sidhani kama atakuwa na mshipa wa hisia huyu mwanamke. Yeye atafurahi tu, ila anaweza kubadilika na kuanza kuona huruma, japo tusimwamini hata theruthi huyu Kendi. Kuna mtu anaweza kuwa hajaelewa, maana yake ni kwamba kama Kendi akaipata video hiyo ambayo inaonyesha Zuu akiwa anatoka na povu, ataamini kwamba hayo yote yasingemkuta bila yeye kwenda kwa mganga. Sio kama umenielewa hapo? Yes, nadhani hapo ubongo umepata kunoleka vizuri sana. Nimekupa analytical moja nzuri ambayo imekufurahisha. Then prediction ya review ya tatu, mpaka sasa Mr. Mchepuko haelewi lolote kuhusu Kendi, na ambacho anakitaka kwa sasa ni kusimama na Sania kwenye huba. Je, Kendi akiyajua hayo itakuwaje? Nadhani hapa nisizungumze sana, maana mengi niliyasema hapo kabla. Cha msingi tunapaswa kujipa mtazamo na kuweka kumbukumbu nzuri juu ya yale ambayo niliyasema before. Je, yatakuwa hayo mbeleni ama kuna mengine? Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review, yani bashiri ya matukio ambayo huenda yatakuja ama yanakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. And fantastically nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na pia ni mgeni na House Girl series, unapaswa kuyafanya hayo ambayo nimekujuza ili uweze kunoleka ubongo kwa kina. Bila ya hivyo unaweza kuona ngedere wanapalilia karanga kwa shamba. But Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo mpaka ufurahie. Sasa tumalizie kazi. Nimetokea kuchukizwa sana na roho mbaya ya Kendi, eti ameambiwa juu ya tukio baya ambalo Zuu anaenda kufanyiwa na Kibendu baada ya kutahamaki na kuchukua hatua za usaidizi. Yeye anashangilia, subiri, ngoja Kendi, tumekuwekezea tu, siku kikija kukuramba hatukusaidii, tutakudunda kama ngoma. Muda huo nimependa staili ya Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake Mr. Hereni kwa masikio na staili yao ya comedy. Nadhani hawa wamekuja kutupatia burudani na faraja, walau kupooza maumivu ya Zuu kuwa na kichaa, maana tunaumia sana na nimeenjoy sana baada ya Sheikh kuparamia geti. Anyway, ni kama vile alitaka abakie huko juu ya geti hivi. Muda huo nimeumia sana baada ya kuona Zuu anaonesha dalili za kukata moto. Hakika tunaweza patwa na majonzi mazito, ila niamini mimi kuwa Zuu atakuwa salama, hawezi kufa. Finally, mimi sina jingine ila nijuze, unadhani Kendi dhumuni la kutaka video hiyo aipate ya Zuu akiwa anafanyiwa kitendo kibaya, maana yake ni nini? Na unafikiri mkwe wa Kibendu tunaye ama hatuna? Japo yawezekana Kibendu na mwenzake Kamkoba wakampa msaada Zuu ama kumtelekeza na wakakimbia na kumwacha bila uokozi. Yote yanawezekana. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.